Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni siku ya Ijumaa ya juma la 16 la mwaka A wa Kanisa. Karibuni tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, Bwana Yesu Kristo siku ya leo anakuja kwetu pia na ujumbe ambao tumesikia kutoka Injili ya Mathayo. Na hapo leo Kristo anaelezea kuhusiana na mfano wa mpanzi, ambapo mpanzi baada ya kusia mbegu, nyingine zilianguka kwenye miamba, nyingine zikaanguka kwenye miiba, nyingine zikaanguka kando kando ya njia, na nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri. Kumbe Kristo anafafanua hizo hatua zote nne, au anaelezea maana ya hizo mbegu kuanguka kwenye aina hizo tatu au aina hizo nne za udongo ambazo tumezisikia. Aina tatu zikiwa ni zile mbaya na aina ya nne ni ile ambayo ni udongo mzuri, ambapo ndani yake mbegu zilizaa, nyingine 100, nyingine 60, nyingine 30. Wapendwa katika Kristo, tuna kila sababu ya kujiuliza tupo katika nafasi ipi? Udongo huu wa mwamba inawezekana ikawa ni moyo wangu, inawezekana ikawa ni moyo wako. Kwa namna gani? Kwa pale ambapo neno la Mungu linaingia ndani mwetu, lakini linashindwa kutoa mizizi, kwa sisi wenyewe kulizuia kuweka mizizi kwa maisha yetu ambayo si maisha adilifu, si maisha ya kimungu, si maisha ya upendo. Tukiishi maisha hayo, ni wazi neno la Mungu ambalo ndilo mbegu inayopandwa katika mioyo yetu, mioyo yetu itakuwa ni udongo wenye mwamba, na mbegu hiyo ni wazi haitaweza kukua. Lakini pia tujiulize, pengine mioyo yetu inafanana na udongo huu ambao una miiba. Mbegu ilipopandwa ilisongwa na ile miiba. Ni wazi pengine inawezekana neno la Mungu ambalo ndio mbegu njema inayopandwa katika mioyo yetu, na malimwengu inawezekana pia labda hulisonga kwa kupenda starehe, kukosa muda wa sala, kukosa muda wa kufanya tafakari ya kina ya maisha yetu, kukosa muda wa kufanya mazoezi ya kiroho, kukosa muda wa kufanya matendo mema. Tukikosa muda wa kufanya haya yaliyo mema na kufanya mengine ya kidunia, maana ni kwamba haya ya kidunia yanasonga neno la Mungu, na ni wazi mioyo yetu itakuwa ni udongo ambao una miiba, ambao unasonga neno la Mungu na kufanya neno la Mungu kushindwa kuzaa. Lakini pengine inawezekana mioyo yetu ni sawasawa na udongo ule ambao kando kando ya njia, ambapo mbegu zilipopandwa ndege walipita na kuzila na zikapotea. Kumbe inawezekana pia neno la Mungu linapandwa ndani mwetu, lakini kuna vitu ambavyo huwa vinakuja kulichukua na kuliweka kando, na tunalisahau neno la Mungu na kuanza kukumbuka mengine ya kidunia ambayo hayana muhimu wote kwa maisha yetu ya kiroho. Lakini pia yawezekana hata mioyo yetu ikawa ni udongo mzuri, na udongo mzuri huu unaonekana pale ambapo neno la Mungu linapopandwa katika mioyo yetu, tunalifanyia kazi, tunaliishi, tunakuwa waaminifu kwa kile ambacho tunaambiwa kukifanya, na katika mengine yote ambayo tunalikwa kuyafanya ili kumpendeza Mungu kwa maisha yetu hapa duniani. Lakini si kumpendeza Mungu tu, kupendeza pia na wanadamu. Kumbe tunaalikwa tuweze kuomba neema ya Mungu, tufanyike kuwa udongo mzuri, udongo ambao ni wa yule ambaye anasikia neno la Mungu na kulielewa, na baada ya kulielewa neno la Mungu huzaa matunda 100, 60 na mengine 30.
Tunazaa matunda ya upendo katika familia, matunda ya amani katika jamii inayotuzunguka, matunda ya furaha kwa jumuiya inayotuzunguka. Tukiyafanya hayo kiaminifu na kitakatifu hapa duniani, tutastahilishwa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Shemasi Yona Richard Tarimo kutoka Jimbo Katoliki la Kahama.